Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Dada wa stori zake mjini.
Apitwi. Mimi namuitaga mama nisipitwe.
Ya, kila kitu yeye kila kitu anacho.
Kila kitu.
Anakijua, anakitolea ufafanuzi zaidi. Hata kama kikuwa ameshaongelewa basi atakuja akazie kidogo, atoe ufafanuzi kwa kina.
Kwa mbali. Ila mimi sema namkubali Karima Story, ni mtu fulani ambaye anatu vichombezo fulani, yani hawezi kusema kitu bila kupambanisha na mtu.
Atuburudisha. Yaani kama ataongea Zari kuna ishi moja zini umeona nini nini, unaona wenzako kina HARMONIZE wanakula bata.
Zari, umeona hii? Diamond njoo huku.
Kwa hiyo waga ndo ni hawa watu amwaga na wandama Zari Diamond, Diamond Zari, Zari, yani hivyo, yani ndo hawa watu wawili ambao kidogo kwa midomo ya Karima Story waga wakatiki.
Diamond. Karima Story wakatiki. Sasa baada ya kuona Karima Story kwamba tashtiti la HARMONIZE pamoja na KAJALA limekuwa ni kubwa, mara watu mara kupikiana masupu, mara sijui amempeleka shopping akaenda kumchagulia mtoto wake nguo, amemkosha zaidi, mara wanaanza kuitana mapanya buku wa kike.
Yep. Mtoto wake. Yeah. Kwa mambo ni mengi sana. Kwa unajikuta wana trend sana kila kona ni wao.
Alikuwa kwamba sasa wimbo wa Baba Levo ulikuwa unaimba kwenye content iliyopita kwamba HARMONIZE na KAJALA wameahidi na mwaka huu tutawapa matukio mpaka museme.
Tembo ni noma. Kidogo niseme rudi Kigoma. Mpaka wamesha meza ndoano mpaka waseme rudi Mtwara. Hapo ni hatari sana. HARMONIZE of course ameamua.
HARMONIZE kaamua. Sasa Karima Story baada ya kuona matukio yamekuwa mengi, huyu hapa akasema kwamba Karima Story akaja akasema kwamba sasa hivi kila WCB, yani lazima sasa hivi kila WCB anatamani kuwa kwenye gang inayosumbua kila kona,
Kila WCB kwenye Konde Gang.
kwenye Konde Gang.
Kwamba kila
Kina Juma Lokole, akina Aristotle, akina nani, Mama Dangote wote, wakina Esima wote
kina wote ile familia ya yani WCB wote wanaojijua mashabiki wa WCB wote na wale wa kindakindaki wale, yani wa ndani kwa ndani wanatamani inayosumbua mtandaoni.
wanatamani kuwa kwenye gang inayosumbua mjini. Anasema sio timu imepoa kama mkojo wa sungura. Jamani. Mkojo wa sungura mwisho hushika Karima Story.
Nani alikuwa anapenda kutumia sini nini kikapu imepoa kama mkojo wa ngedere. Huyu hapa amekuja na mkojo wa sungura.
Huyu hapa akasema kwamba wewe Karima Story, sema umemisi vurugu zetu, tuko busy nao, tunaandaa kipindi kipya cha Wasafi TV. Maana tarehe 28 hiyo party inanukia, ila nitakufanyia mpango wa mwaliko, ila ukija uvae hata kigodoro basi, maana ukawii kuja kama flat screen.
Da. Ni hatari. Watu wana mambo. Kwa tarehe 28
Kwa hiyo Karima Story nyuma kama flat screen, flat paper.
kwamba yuko pleni.
Pen paper.
Yaani kama
Ati flat paper.
plain paper kwamba Wasafi wako busy wanaandaa kipindi.
Yeah.
Unajua wala hawa watu wanaga dogo na ndo nahisi itakuwa ndo mwisho wa kiki zingine kwenda kuzimwa, zinaenda kuzimwa. Hawa Wasafi wanaweza kaja kufanya tukio kubwa sana siku ya
Wanaweza kafanya bado HARMONIZE akaendelea.
kwamba hiyo siku wakaja wakasema leo tunafungua tutakuwa na sio kina Monde wanaga swala dogo party nini, wote siku utashangaa tu hata ndani ya siku ngapi utasema kwamba
HARMONIZE anaposta amempa nyumba KAJALA.
mji ule HK kwamba ameamua kumnunulia nyumba si nini.
Nyumba. Milioni 600.
Hatari sana.
Itapata tongelewa.
Mahaba mazito sana. Ila mnaweza na nguvu.
Au unashangaa HARMONIZE kama anamuoa tena nani?
Nani?
Mama Zuleka.
Anakuwa na wake wawili. Anaendelea kutrend mjini panakuwa pa moto.
Tari. Na HARMONIZE labda ameshasema kabisa huu mwaka lazima wote.
Nifunike mimi. Niongelewe mimi peke yangu. Da, yes.
Kushikilia Insta wiki mbili.
Ya hapo kibongo bongo.
Hey.
Wewe ni kichwa.
Wiki mbili.
Inabidi tukusaluti, yani tukuheshimu kwa sababu wewe mwamba wewe ni hatari sana.
Hey.
Lakini ndio hivyo, ndio maisha haya.
Watu wanashindwa. Watu kushikilia Insta saa, yani saa moja.
Wachache sana. Hiyo ni ya wachache. Ni moja tu kwanza uwezi. Ni ya wachache hayo. Kwa mimi nampa big up sana blaza HARMONIZE. Hiyo ana miaka 90 ngapi? 93. Mdogo wangu huyo. 93, 93 anayumbisha Insta jamani.
Asema je, watoto wa juzi nyie kidogo si mnajua. Sisi ambao tumezaliwa, mimi nimezaliwa 65, lakini yani watoto wa juzi mnasumbua.
Viburi vingi. 65 wangu hapo mtu anajua ni uongo kabisa yani.
Ukasema kwamba kutrend Insta alafu YouTube mashabiki hawaendi ndo nini sasa? Maana Instagram watakuchikumbalanga tu kwamba maana Instagram hata chikumbalanga Alitrendi vya kutosha tu.
Lakini YouTube hayupo. Kwamba una trend YouTube huku Instagram, lakini YouTube ngoma hazitembei. Alafu kweli kuna watu wanauliza kwamba sasa HARMONIZE mbona anaonekana na mashabiki wengi? Mbona YouTube?
Ya, hata mimi ndio hapo nashangaa sisi.
HARMONIZE anaonekana na mashabiki wengi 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 sana, lakini unapofika kwa swala ame-upload ngoma yake YouTube.
Au wengi hapo Insta.
Labda si ndo hapo nakwambia kwa nini siende kuangalia kule? Au hawa Instagram ndo pia ni wa Wasafi, wanakuwa tu wanachochea chochea nini nini HARMONIZE, lakini kwenye YouTube wanakausha.
Je, wale sabu pia?
Sababu alionao.
Wale sabu wa Wasafi.
Alotoka nao. Akiwa bado usafini.
Sasa labda wameacha kuangalia ngoma kwa sababu sabu kama milioni 2 ngoma haiwezi kukaa siku 4 bila kufikisha milioni 1.
Haijafikisha milioni 1. Kweli.
Hao sabu wanafanya nini sasa?
Wanafanya of course hapa swala la kujiuliza.
Na walisabu wape mangoma.
Au nani HARMONIZE, unajua HARMONIZE anatoa sana nyimbo sana mara kwa mara. Unajua pia hiyo waga ni sometime waga inaita ina watu wanachukulia tu poa.
Amna ameacha muda mrefu mno.
Kwamba kutoa
Mpaka hii katdali.
ngoma. Ngoma tu katoa hapo hujanikosha, sina unanikosha juzi tu hapo. Katoa unaona hiyo unanikosha tena baada ya hujanikosha tena itoa ngoma gani sijui ile.
Ananiko
Kwa ana ngoma hapo yani zinafuatana fuatana. Umeona? Kwa ndo
sidhani eti kama hiyo hapo inaweza kazuia hapo.
hawezi kwa sababu. So unaona
Sema tu watu ni wazembe. Watu wanafiki. Huu ndo unafiki.
huoni Mondi anakaa kabisa muda jeje kata Mondi mbona utoi
Sasa hiyo ni ratiba, hiyo ni ratiba.
ya msanii na msanii
Lakini watu wamesubscribe kwenye channel yako, wape ngoma kila siku, kila leo.
muda wote.
Muda wote. Wewe unadhania Monde akisema atoe mfululizo hazitaangaliwa?
Sasa
Hazitaangaliwa. Sema, yani sema tu watu hawa mashabiki hawa wanafiki.
ambao tunaona Instagram hawaonekani si ni nini.
Wanafiki. Konde Boy ndo kiboko yao. Alafu waende.
Kwenye Instagram nani YouTube hatuoni ngoma ina toka mfanye pote pote.
Ingekuwa Facebook tungesema labda kuna time Facebook hawatumii data.
Inakuwa kuna free mode. Kwa mtu anakuwa anaangalia tu, haangalii picha, anakuwa anasoma tu maelezo tu baadhi yani yenyewe comment na comment ya kwenye free mode una comment.
Comment pia sunaweza. Sasa lakini huku Instagram lazima bundle nalo.
Instagram ni data. Bila uwezi kuingia Instagram bila yani hata kidogo tu haifunguki. Kwa
Tena Instagram inakomba pesa kuliko hata YouTube.
yani hatari sana huko pa moto sana.
Lakini watu waende kuangalia. Mnendeni, acheni unafiki watu.
Au watu wanakuwa wanaangalia tu kwamba HARMONIZE katoa ngoma pale ile anapost kwenye page yake Instagram, anaangalia pale pale, sema haya ngoma itakuwa ni kali, itakuwa ni kali sana.
Wanasikiliza pale pale wameshamaliza.
Alafu mtu anaishia pale pale.
Bwana, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani utafikiri hawana lebo. Konde Gang tunataka changamoto bana, hatujazoea hivi sisi, kwamba hatujazoea hivi sisi. Anasema kuna mbwa mmoja aishatuma barua ya kuomba ajira. Nani huyo?
Nani tena? Kwamba ajira Wasafi na nini Konde Gang? Nani tena jamani? Unaona mpya hizo wenda.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.